Welcome and welcome back to my YouTube channel. In case you are new, kwa majina I'm Village Girl kama kawaida. And on today's video niko na dada hapa, ningependa tupige story na yeye atueleze venye maisha yake ilikuwa hapo awali. Mambo, kwa majina waitwa nani?
Poa sana. Naitwa Elvina.
Elvina. Okay. Elvina, ushawahi kufanya kazi ya nyumba?
Eh, nishawahi kufanya.
Okay, ulifanya, kuna experience nzuri na mbaya ama zote zilikuwa mbaya?
Kuna zingine zilikuwa nzuri, lakini kuna zingine zilikuwa mbaya.
Aya, tutaanzia experience yenye ilikuwa nzuri.
Mm.
Sawa?
Eh.
Sasa utueleze hiyo experience ilikuwa nzuri, ulikuwa unaamka saa ngapi hivyo?
Yaani ile experience yenye ilikuwa nzuri, nilikuwa naamka saa 11, naosha manguo, nikishamaliza kuosha nguo, ninarudi naosha manguo, nikishamaliza, napika chai, ninaosha nyumba, alafu nikishamaliza kuosha nyumba, yani ninapangusa kama ni vioo, nini nini, yani shughuli ndogo ndogo za pale ndani.
Mhm.
Eh,
Walikuwa na watoto wangapi?
hiyo mama, hiyo mama alikuwa na watoto wawili.
Okay, alikuwa anakulipa mshahara ya pesa ngapi?
Yaani alikuwa ananipatia shilingi 6,000.
6,000.
Sita, eh.
Okay, alikuwa anakupatia off ama hakukuwa na off?
Ofa alikuwa ananipatia Sunday.
Sana.
Sunday naenda church. Nikitoka church narudi pale kwa nyumba, lakini nikirudi pale kwa nyumba, yeye sasa huwa ndo ananisaidia kazi, anafanya kazi.
Na kwa upande wa watoto, unajua kuna watu wengi sana ambao wakiwa na watoto hawataki watoto wao wagombezwe, wakikosea hawataki wafanyiwe chochote. We ulikuwa ukiwa pale, walikuwa wanakubali wagombeze watoto wakikosea kitu?
Huyo mama alikuwa mzuri. Kama mtoto ako na shida, anataka yani nimwadhibu, nisimwadhibu ile ya kuumiza, ile tu nimchape tu ile asikie tu uchungu.
Mm.
Eh, yani hakuwa anakataa.
Okay. Okay, sawa. So tuseme assume sahi huyo mama anakuangalia pale, ningependa utoe shukrani kwake na aendelee na moyo kama huo.
Eh, namshukuru kwa sababu hata si, nilitoka kwa sababu nilikuwa nataka, nilikuwa yani nimechoka tu kukaa pale. Sasa ndo nikamwaga tu vizuri, nikamwambia mimi sitarudi, naenda nyumbani.
Okay, sawa.
Eh,
So tuende kwa hiyo experience yenye ulipata baada ya kutoka hapo, experience yenye ulipata mbaya, utueleze ilikuwa vipi?
experience yenye ilikuwa mbaya, nilikuwa nafanya kazi mahali kwingine.
Mm. Mm.
Hapo mahali kulikuwa na watoto sita. Sasa watoto sita unaamka saa 10 usiku. Hiyo saa 10 usiku na watoto walikuwa wanaenda shule saa 11:30 wanachukuliwa na basi. Sasa naamka hiyo saa 10 usiku, nioshe manguo haraka haraka, nibandikie watoto maji, wabandikie watoto maji, nipike chai, huku wakioga chai iko kwa jiko.
Mm. Mm.
Nikishamaliza niwaandae kabisa, wakishavaa nguo niwapeleke stage, waende wapande gari waende shule. Nikirudi sasa nachukua manguo naanika.
Mm. Mm.
Yaani pale kulikuwa na kazi yani nyingi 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 kabisa.
Mm. Na alikuwa anakulipa pesa ngapi?
Alikuwa ananipa 5,000.
Maskini, 5,000.
5,000.
Na pale alikuwa anakupa chakula vizuri ama chakula ilikuwa shida?
Yaani chakula mara zingine unakula vizuri, lakini mara zingine yani unaweza pika ile chakula na ukose hata kukula.
Mm. Sababu watoto wamekula wengi ama as in ratio yako mbona hawajakupa?
Yaani ni kwa sababu unaweza pika ile chakula, kwanza ukipika kama pilau, wanaweza yani changamkia pilau nzima na yani pilau yote sufuria mzima wamalize kabisa.
Mm. Mm.
Na sasa hata kama ikiisha, huyo mama sinatakana aseme hata kama chakula imeisha, si anatakana akupatia hata kakitu at least akwambie enda basi uchukue hizi hata kama kwa hoteli ukuje ukule.
Mm.
Yeye hata ananyamaza anapika.
Mwenye alikuwa anatoa ratio like mama ndiye anawapimia chakula ama wewe ndio ulikuwa unapima chakula?
Yaani mimi ndo yeye ndo alikuwa ananipimia na ananiambia kama ni pilau pika cha kama ni kilo 2 hivyo.
Mm.
Lakini mzee ndo alikuwa anatumana pesa.
Mm.
Sasa mimi sasa naenda kununua. Chenye ataniambia ndicho naenda kununua.
Mm.
Eh.
Na maji ilikuwa kwa nyumba ama maji ilikuwa mnachota maji ndio mpeleke kwa nyumba?
Maji ilikuwa kwa nyumba ya chumvi, lakini ya fresh mpaka utoke uende uchote nje.
So ulikuwa unaenda kuchota maji huko nje.
Eh, nje ya fresh. Ya chumvi iko kwa nyumba, lakini ya fresh mpaka uende nje ulete sasa kwa nyumba.
Mahali pale kulikuwa na mtoto mdogo pengine?
Kulikuwa na mtoto mdogo tena alikuwa bado anazaa.
Ah, yule mtoto mdogo ulikuwa unamwangalia ama mama ndiye alikuwa anashughulika na mtoto mdogo?
Eh. Yaani huyo mtoto mdogo alikuwa anamwangalia, maana yeye ataamka saa 2 asubuhi.
Mm.
Hiyo mtoto hata akiamka, yeye kazi yake tu ni aoshe uso, apige mswaki, aoge, umchukulie chai akunywe na akae hapo angalie TV.
Mm. Mm.
Sasa wewe kazi zote sasa ni mimi sasa nifanye mpaka nimalize nishughulikie mtoto. Mtoto hata akipupua hapa atakuita hata kama uko jikoni ukuje uangalie mtoto.
Anti njoo hivyo tu na amekaa chini.
Eh, hivyo na amekaa chini.
Lakini hiyo kwa hiyo upande si vizuri, alikuwa anafaa kusaidia kwa upande kama hiyo. Si lazima mtu ukiwa na mtoto wako, raha ya mtoto ni ushike ile pupu yake, raha ya mtoto ile mkojo yake, yani unapanguza wewe, si lazima uachie msichana wako wa kazi kila kitu.
Mm.
So pale mahali ulikaa kwa muda gani?
Hapo mahali nilikaa muda wa miaka 3.
Miaka 3.
Eh, miaka 3.
Alikuongeza mshahara pengine
Bwanake ndo alikuja akaniongeza 500 juu.
ikakuwa 5,500 ama 6,500?
Yaani 5,500.
Oh, alikuwa anakulipa 5,000.
Eh, kwa sababu bwana yeye ndo alikuwa ana roho nzuri.
Mm.
Eh, sasa akasema huyu hizi kazi naona ni nyingi hapa kwa nyumba, hata nitabidi sasa huyu tumuongeze.
Mm. Mm.
Lakini hata kama mama alikasirika, lakini bwana akasema iongezwe hivyo hivyo kwa sababu hizi kazi za nyumba ni nyingi na huyo mama still bado alikuwa anazaa.
Mm. Na mama alikuwa anafanya kazi pengine ama alikuwa anashinda nyumbani?
Hapana, alikuwa hafanyi kazi, anashinda tu kwa nyumba throughout hapo kwa nyumba.
Na yeye ni yule mtu anakuja anaangalia chini kama umeosha vizuri, anaweka kidole anakwambia urudie, ama alikuwa
Yaani yeye hata ukipangusa, utapangusa na niweke sabuni alafu tena nirudie tena na maji ile yenye haina sabuni.
mm.
Kwa sababu unapangusa na tena na kuangalia tena agusa sema hapa kujapangusa vizuri.
Mm.
Eh.
Na mahali ulikuwa unalala mahali pazuri ama alikuwa amekuweka kwa store? Manake kuna dada alikuwa analala kwa store.
Akulala kwa kweli ilikuwa nalala mahali pazuri.
Ulikuwa unalala mahali pazuri.
Eh, nalala mahali pazuri.
Oh, hiyo ni nzuri. Na kwa upande wa chakula umesema chakula ulikuwa unapewa vizuri.
Ai, chakula ilikuwa ni mara zingine unapata, mara zingine hata upate. Kwanza breakfast unaweza, kwa sababu breakfast kwa sababu ulikuwa tunanunua maandazi ya 100.
Mm.
Sasa ile maandazi ya 100 kuna mtu leo atakula tatu, kesho akule hata nne.
Mm.
Sasa ile ya 100 inaweza isha juu watoto walikuwa wengi. Inaweza isha. Na ikiisha ndo ni hivyo, na utabidi ungoje mpaka lunch ukule lunch.
Na kulala ulikuwa unalala saa ngapi?
Kulala alikuwa analala saa 5.
We, mpaka saa 5.
Saa 5.
Ulikuwa unafanya nini mpaka saa 5?
Saa 5 juu watoto wenye walikuwa wanaenda shule walikuwa watoto watano.
Mm.
Huyu mdogo wa sita ndo alikuwa haendi shule.
Mm.
Sasa paka uwapigie nguo pasi, kiwi, hizo viatu zote paka uhakikishe umepiga kiwi.
Mm.
Mm.
We.
Manake paka umalize kupika, uhakikishe wamekula, uoshe vyombo, sasa uchukue manguo upige pasi, upige kiwi.
Mm.
Eh,
We, kazi ilikuwa nyingi kweli.
ilikuwa nyingi kabisa.
Alafu ukamaliza hapo miaka 3 ukatoka ukaenda kwengine ama ilikuwa vipi?
Hapo nilitoka sasa nikaenda kwa mahali kwingine.
Mm. Mm. Hapo mahali kwenye ulienda ukafurahia ama ilikuwa kazi ilikuwa ngumu?
Hapo mahali kwenye nilienda sasa, hapo kidogo nilifurahia kwa sababu kulikuwa kuzuri, kulikuwa hakuna mtoto, alikuwa ni mmoja.
Oh, mtoto akiwa ni mmoja ni raha.
Eh,
So huyo mama alikuwa mzuri, alikuwa anakupenda, anakutreat vizuri.
alikuwa ananitreat vizuri, alikuwa Mkikuyu ananitreat vizuri. Hata yeye hata kwanza akikuja kutoka kazini jioni, anasema kupika nimwachie.
Mm. Mm.
Eh,
At least unapumzika.
at least unapumzika. Hata Sunday mwenyewe pia huwa ananipikia.
Eh, alikuwa anakubali uende kanisani pengine?
Eh, kwanza alikuwa tunaenda na yeye. Eh, tunaenda kanisa moja.
Ah, alikuwa mtu mzuri sana. Eh. So ningependa tuseme wale wenye wanakuangalia, tuseme kuna mwajiri mwenye ako na mfanyikazi wake, alafu tuseme ampatie yule mfanyikazi, amsaidii kwa kazi pengine, amsaidii kwa kazi.
Mm.
Ungependa kumwambia nini ili hata at least aweze akasaidia mfanyikazi wake?
Ningependa kumwambia kwamba yani mfanyaji kazi si kazi zote umwachie.
Mm.
Unless huwe unaenda unarauka sana unaenda kazini, lakini hata ukienda kazini hiyo jioni ukirudi, uhakikishe umemsaidia hata kama ni kupika at least, hata yeye pia unamtia moyo.
Mm. Mm.
Eh, ndo hata kutoroka si rahisi, atakaa na wewe vizuri.
Eh, si rahisi kweli. Mm.
Mm. Mi nimekaa na mama, nimekaa na yeye miaka 6.
Mm.
Eh, yeye alikuwa ananisaidia hata kuosha manguo hii Saturday, hata kama haendi kazini ananisaidia hata kuosha nguo, kuosha vyombo, kupika.
Mm. Mm.
Anasema leo acha nikusaidie kupika.
Mm.
Ukikaa na yeye hivyo, utakaa na mfanyikazi vizuri mpaka watu watakushangaa, eh, mbona mamake fulani amekaa na msichana hivi vizuri?
Ni kweli. Mm.
Eh, kwa sababu usichukulie mfanyaji kazi yani ni mfanyaji kazi, yani yeye lazima afanye kila kitu kwa nyumba.
Mchukulie kama dadako.
Eh, mchukulie kama dadako ama mtoto wako, umpende.
Mm. Mm.
Eh, ukiona kitu kizuri unamnunulia hata kama ni ya 50 bob ama ya 100, yaani unamtia ile moyo, atakufanyia kazi vizuri mpaka mwenyewe utashangaa.
Ni kweli. Mm. Mm.
Atakulelea watoto vizuri, chakula umpatie, maana chakula si chakula tu ni mavi, unakula saa hizi hata jioni utaenda kuitoa.
Ni ukweli.
Sasa chakula uhakikishe pia chakula unampatia vizuri, anakula anashiba, ndo atakupenda hata wewe, hata atakuwa anakuheshimu.
Mm. Mm.
Mm.
Wafanyikazi wengi, kuna wengi huwa wanatoka kwa nyumba na waagi, wanatoka wakitoroka. Wewe ukiona chanzo chake ni nini?
Chanzo cha kutoroka mfanyikazi ni kumtetesha, yani kumtukana.
Mm.
Alafu mara zingine utakuta wengine hata wananyimwa chakula, yani kitu hata haina maana kwa nyumba imefanyika, atakutetesha ama ameona tu umechapa mtoto kwa sababu amefanyia kitu kibaya, atamtukana.
Mm. Mm. Mm.
Alafu wengine unajua wengine wanaona kama wafanyikazi wana wivu, yani anaona kama anafuata mzee wake.
Mm. Mm.
Eh.
Kwanza akipata yule mtu mrembo sana anakuwa insecure.
Eh, sana sana tena sana. Juu atajua tu mzee wangu hapa obvious ataenda. Sasa mumpende wafanyaji kazi, mwatreat kama watoto kama dadako umpende vizuri, usichukulie hata atakubebea mzee, usiwe na fikira kama hiyo.
Mm. Kama dada. Mm. Mm.
Eh,
Okay, najua watazamaji mmejifunza mambo mengi leo. So hebu ningependa uongee na watu ambao wanakutazama, uambie maneno mawili hivi
kama gani?
kama kuhusiana na wafanyikazi kwa nyumba.
Mm.
Mm.
Ukitaka mfanyaji kazi awe kwa nyumba vizuri, ni umpende, kama ni kazi unamsaidia hata kama si zote. Ile asubuhi ukiona wewe una mtoto mdogo, at least unaamka tu na kama unatayarisha ule mtoto wako, unasaidia hata kupika chai. Unasaidia yani vitu tu kidogo, hata yeye mwenyewe atajua kweli mimi nimepata bosi mzuri.
Mm.
Ambapo yeye msichana hata kusumbua na atakaa vizuri. Unasikia cases nyingi utakuta msichana sijui amepiga mtoto ama amekimbia, ameiba, amefanya nini. Ni kwa sababu venye unamchukulia hawezi akakaa kwa hiyo nyumba.
Mm.
Maanake ile nyumba ukimchukulia vizuri, ile nyumba ataifanya kama yake.
Ni kweli.
Atakuwa hata curtains haina haja hata umwambie, anatoanisha curtains, anapangusa madirisha, ni kila mahali ukiingia kwa nyumba utakuona ni kusafi, kwa sababu ni venye utamchukulia.
Ni sawa. Mm.
Na usione kama atachukua bwanako.
Mm.
Usione kama atakuchukua bwanako. Atachukua bwanako kama kwa sababu kama wewe ushughulikii mzee.
Mm.
Utajua hata mabosi wengine akishaingia kwa nyumba anasema we sijui ni nani, endo chukule sijui endo chukue maji sijui mwekee babake fulani chooni. Hiyo kazi sio mfanyaji kazi. Mfanyaji kazi yeye kazi yake ni ya kule nje. Bwanako mshughulikie mwenyewe. Kwa bedroom anatakana wewe bosi wa kike, tengeneza bedroom yako vizuri.
Mm.
Tengeneza bed, si yeye afagie bedroom yako. Ile bedroom huwa ni yako, si yake.
By the way, kwa nyumba ulikuwa unatandikia bosi wako kitanda?
Mm. Hapana, bosi wangu alikuwa ananitandikia mwenyewe. Eh, kuna mwenye alikuwa anamtandikia.
Hakuna bosi yoyote? Mm. Mm.
Eh.
Lakini wewe ulikuwa unaona hiyo ni kitu nzuri?
Hapana, hiyo si kitu nzuri, kwa sababu kitanda cha ndoa ni cha bibi na bwana, kinatakana kiheshimiwe.
Ni ukweli.
Eh, hiyo ni kitanda yao wawili, si mfanyikazi atandike.
Mm. Sasa nyi mabosi wenye mnawafanya wafanyikazi wenu waende wawatandikie vitanda, hiyo is stop, manake kitanda cha
Kitanda cha ndoa huwa inatakana iheshimiwe, si ya kila mtu ashikeshike.
mm-hmm. Ni ukweli.
Eh.
I hope mumesikia. Okay, thank you so much for watching. Subscribe. See you next time. Bye.